Leo hapa nimepresent statement ya Africa Group, na hii ni kwa sababu Tanzania ni mwenyekiti wa Africa Group kwa mwaka huu. Kwa hiyo mwakilishi wa Tanzania alikuja kwenye huu mkutano, ndio nimepata jukumu la kuwasilisha hiyo taarifa. Na katika taarifa hiyo pamezungumzwa mambo mengi kuhusu malengo ya maendeleo endelevu ya United Nations, lakini kuna yalijikita zaidi kwenye maji safi. Kwenye maji safi imeonekana kwamba bado maji safi hayajaweza kufika kwenye maeneo ya vijijini na mijini. Kwa hiyo pametiliwa mkazo kwenye ile statement kwamba maji safi na salama yapatikane mijini na vijijini. Na swala lingine lilikuwa kuhusu nishati safi. Nishati safi imeonekana kabisa kwamba sisi Afrika tumeshehena nishati safi, iwe ya jua, ya maji, ya upepo na pia ya joto ardhi. Sasa zote hizo tunazo na zina uwezo wa kutengeneza terawatts 10 kwa kutengeneza umeme ya Afrika. Kwa hiyo sisi Afrika tunatakiwa tuwe na umeme wa kutosha. Na lile ambalo limezungumzwa pia ni kwamba viwanda, industrialization au viwanda vinapatikana. Hamna nchi ambayo imeendelea vizuri bila kuanzisha na viwanda. Kwa hiyo na sisi Afrika tunataka tuweko kwenye hilo. Lakini pamoja na hayo niliweza kuongea kidogo kuhusu nchi yangu ya Tanzania na kueleza kwamba sisi tumejikita, tumejipanga vizuri sana kuweza kutimiza haya ya Umoja wa Mataifa. Na katika hilo kwa sisi Tanzania tumejikita kwa kwenda kuangalia mambo ya vijana, tuko kwenye mambo ya vijana tuko sawa sawa, pia na mambo ya maendeleo kwa wanawake na wasichana, na pia katika kuangalia namna ambavyo unaweza kutumia nguvu kazi ya vijana. Kwa hiyo hayo yote ni katika mambo ambayo tumeyazungumza kwa kuzingatia nchi yetu ambavyo tunakwenda.